Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Zawadi ambayo unaweza ukanipea ni kuendelea kupiga subscription, uendelee kubonyeza kengele, kwa sababu hiyo ndio njia moja ya kuweza kuinua hichi kituo kiendelee kukaa kikubwa. Saa chache baada ya tume ya uchaguzi Tanzania kumtangaza Samia Suluhu kwamba yeye ndiye mshindi wa kiti cha uraisi Tanzania, vijana wa Gen Z Tanzania ambao walikuwa wanaandamana wamesema kwamba watapambana na hao ambao wameweza kujitangaza kwamba ni washindi. Hawataweza kurudi nyuma, hawataweza kukubali kutawalwa kiudikteta. Jinsi ambavyo unaona hapo, ili ni chapisho ambalo limeweza kutoka Tanzania, linasema hivi: Gen Z wanasema kuanzia sasa wanatangaza mapambano na hao waliojiapisha kuwa madiwani, wabunge na raisi, maana hakuna aliyewapigia kura. Sasa watasema hizo kura walizitoa wapi? Umesikia jinsi ambavyo Gen Z wa Tanzania wanasema kuanzia sasa hivi wataanzisha mapambano makali dhidi ya hao watu waliojitangaza kwamba wameshinda viti vya udiwani, ubunge pamoja na uraisi, Samia Suluhu. Kwa sababu Gen Z wanasema hivi, nani aliyeweza kuwapigia kura kama Watanzania na wakaibuka kuwa washindi? Nani aliweza kuwapigia kura? Tuulizane tu swali, kwa sababu siku ya kupiga kura Tanzania wananchi waliamkia maandamano. Wananchi waliamkia maandamano, wakaandamana kukataa uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika mpaka mageuzi yaweza kufanyika Tanzania, mpaka viongozi wote waweze kuruhusiwa washiriki kwenye uchaguzi. Kumbuka kwamba dikteta Samia alikuwa amewafungia nje viongozi wa upinzani kama vile Tundu Lissu kutoka kwa chama cha Chadema, vile vile Bwana Mpina kutoka kwa chama cha ACT Wazalendo. Alikuwa anabishana na nani? Alikuwa anawania na nani kiti cha urais kipindi ambapo alikuwa amewafungia hao? Ni swali ambalo Gen Z wanauliza. Namba 2, wanasema kwamba hakuna yeyote mwenye aliweza kushiriki uchaguzi kwa sababu mimi na wewe tuliona maboksi ya uchaguzi Tanzania yakimwagwa barabarani, mengine yakichomwa, kura zingine zikiteketezwa. Hizi kura ambazo Samia anasema kwamba amezipata alitoa wapi? Namba 3, gari ya CCM ambayo iliweza kutiwa moto na Watanzania Ilipatikana ikiwa na karatasi ambazo zimesahihishwa za kupiga kura. Nani ambaye alikuwa amepiga kura ambazo zilikuwa zimewekwa ndani ya hizo gari na zilikuwa zinapelekwa wapi? Na kama zilikuwa zimepigwa, si Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania iko na magari ambayo yanapaswa kusafirisha kura? Mbona gari ya chama cha CCM ambacho kinagombea viti kinasafirisha? Cha kushangaza, wabunge wengi ambao wameweza kuchaguliwa Tanzania ama ambao wameweza kujitangaza kwamba ni washindi Tanzania wamejitangaza kutoka kwa chama cha CCM. Niulize, kwani hapakukuwepo na wabunge wengine kutoka chama cha upinzani? Ni swali tu Gen Z wanauliza. Wamesema kwamba haya maandamano yalikuwa ni kionjo. Sasa ndio maandamano makali Tanzania yatarudi. Samia, Tume Huru ya Uchaguzi Tanzania au tume ya wizi, sitaki kuiita tume huru, tume ya wizi Tanzania imeweza kutangaza kwamba Samia ameibuka mshindi na kura milioni 31. Eti kati ya kura ambazo ziliweza kupigwa milioni 32. Mimi na wewe tunajua wapiga kura ambao waliweza kujiandikisha kupiga kura Tanzania walikuwa milioni 37. Na mimi na wewe tunajua kwamba Tanzania watu ambao walijitokeza kupiga kura hata hawakufika milioni 1. Wengine waliogopa endapo watapatikana wakiwa wamepiga kura watakatwa vidole na wananchi ambao walikuwa wanaandamana. Wengine walisusia kwenda kupiga kura kwa sababu wagombea wao hawakukuwa kwenye debe, wagombea kutoka upinzani. Kura zingine ziliweza kuchomwa, zingine zikararuliwa barabarani, vituo vya kupiga kura vilichomwa. Sasa Watanzania wanauliza hivi, hizi kura zilitoka wapi? Samia akapata kura milioni 31 kipindi ambapo wale ambao walipiga kura hata hawakufika milioni 1. Kumaanisha ni wizi, wizi wa kimabavu, wizi wa kutawala Samia ameweza kufanya. Wakati mwingine atakana kwamba ni wizi wa kura unahitaji intelligence, wapenzi watazamaji. Unawezaje iba kura ujiwekee tu kwamba umepata kura milioni 31 kipindi ambapo Watanzania wenyewe wanaona wazi kwamba watu ambao walienda kupiga kura hata hawakufika milioni 1? Hata angesema kwamba amepata kura milioni 1 haingekuwa mbaya kuliko kujitangaza kwamba amepata kura milioni 31. Nani ambaye alimpigia kura? Ni swali ambalo tunaulizana. Sasa Watanzania wamesema kwamba wamekataa hayo matokeo na ni mwanzo wa maandamano mapya Tanzania. Ni mwanzo wa kukataa serikali ya dikteta Samia kwa sababu hawatakubali kutawalwa na dikteta. Naomba uweza kusoma komenti moja ambayo nitakuwekea hapo kutoka kwake Charles Mbugwa, akasema kwamba sasa ndio moto inaanza, ile nyingine ilikuwa ni moshi. Wanasema hivi, sasa ndio moto unaanza Tanzania. Ule mwingine ambao umekuwa ukiendelea ulikuwa ni moshi tu. Ule moto ambao wamekuwa wakiuwasha wa kuchoma magari ya wabunge Tanzania ulikuwa ni moshi tu. Sasa ndio moshi, yani ulikuwa ni moshi, sasa ndio moto unaanza.
Oya, mambo sio poa. Magari ya mbunge haya mzee, magari ya mbunge haya. Check share za oya, magari ya mbunge haya mzee.
Oya, watu hawaelewi I say. Oh. Wote wamechafuka I say. Woo. Hey. Ona, check. Charlie, check. Charlie. Oya.
Mugisho Mwenda akasema hivi, heri kufa kwa maandamano kuliko kutekwa na kuja kuuawa kikatili. Tanzania amesema hivi, heri aende barabarani afe akipigania taifa kuliko kunyamaza aje kuuawa kwa kutekwa nyara na dikteta Samia ambaye amejitangaza kwamba ameibuka mshindi, alafu akuje kuuawa kikatili. Tony Kalasinga akasema, Watanzania mkilegeza mwendo hivi mtaumia. Ni wakati wa kufinya kufinya. Target mali ya hao wote wanaojiapisha na mali ya rais na vibaraka vyake. Malizeni kabisa, watatii. Nasikia wamesema hivi, mkilegeza kamba mtaumia kabisa kuanzia sasa kwenda mbele. Ndiyo ametangazwa na ataapishwa maybe leo au kesho weekendi, lakini mkilegeza kamba mtafinywa. Sasa Watanzania wanasema hivi, watarget mali ya hao waliojiapisha kwamba ni wabunge na watarget mali ya rais. Tinya Anosiata akasema watatuumiza, watatuumiza, watatuua, ni hilo jeshi la Samia kutoka Uganda. Watanganyika tusirudi nyuma. Tukirudi nyuma hawa watu hawana huruma, watatumaliza moja baada ya mwingine. Tukaze buti, tutoke kwa wingi, jeshi la wananchi liko nyuma yetu. Je, wewe umeweza kukubali matokeo ya dikteta Samia kwamba yeye ndiye ameshinda kura kwa milioni 31? Na kama ameshinda, je, ameshinda kiukweli? Tupatane kwa kanda ijayo. Narudi ni mengi zaidi, narudi na mengi zaidi.